Kukufahamu jina lako, ujitambulishe kwa ufupi.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Mariamu, ni polisi kata wa kata ya Kijichi, pia ni mkuu wa kituo cha polisi Kijichi.
Kijichi watu wanapenda sana michezo na leo upo katika fainali hizi za Kimbegu Cup. Unazungumziaje mechi ya leo ambayo inakutanisha Mission Rangers na King Boss?
Kwa kweli ni jambo la kufurahisha kwa sababu michezo ina mambo mengi sana. Michezo kwanza ni afya, michezo inatupunguzia mambo mengi ya uhalifu. Kwa hiyo tunapenda watu washiriki kwenye michezo kwa sababu wanapokutana kwa pamoja wakafanya michezo, yale vishawishi katika jamii zetu zinapungua kutokana na mambo ambayo yanaendelea haya ya ukatili, hususan kwa watoto katika maeneo yetu, hasa wilaya ya Mbagala. Kuna mambo ambayo yanafanyika ya ukatili kwa watoto, ikiwemo watoto kufanyiwa ukatili wa kulawitiwa na kubakwa na kuuliwa kabisa. Kwa hiyo katika hali hii tunapenda kuwepo kwenye makundi kama haya na kuhamasisha vijana, kwanza kuwalinda watoto, kwa sababu wengi na wao ni wazazi, ni walezi, walinde watoto, washiriki kwenye michezo, wanaachana na uhalifu. Kuna mambo mengi wakiwa hawapo kwenye maeneo haya, wanaweza wakajiingiza huko kwenye kuvuta bangi, vishawishi vya wizi na nini, lakini wanapopata mazoezi na akili yao kwanza na inakuwa vizuri, tofauti na wale watu wengine. Kwa hiyo tunafurahi sana kuwa tunashiriki kwenye mambo kama haya na kuhamasisha hii jamii yetu ili iwe vizuri, achana na mambo ya kihalifu.
Unawashauri vipi wadau, watu ambao wanajiweza, ambao hawako tayari na hawajishughulishi kwa ajili ya kusapoti mambo ya michezo?
Mimi nawashauri wasapoti tu, kama rais wetu Mama Samia anasapoti michezo, sisi ni nani ambao tusisapoti? Tunaona timu nyingi sasa hivi imekuwa ushindani mkubwa kutokana na mama kutoa hamasa kwa wachezaji. Kwa hiyo na wao wakitusaidia, yani wanamsaidia mama kule alipo, tunaanza kuandaa vijana wazuri katika michezo, tunapata timu ya taifa ambayo iko na vijana wazuri kutokana na mashindano haya haya ambayo yapo katika kata na nini, baadaye wanakuwa ni vijana wazuri. Kwa hiyo tusapoti michezo kwa sababu michezo imekusanya kila kitu. Michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo inaondoa mambo ya kihalifu mengi. Wengi ambao wamo kwenye michezo wanaachana na mambo ya kihalifu ikiwemo kuvuta bangi, madawa ya kulevya, wizi na uhalifu tofauti tofauti, kwa sababu wanakuwa tuseme akili inapofanya mazoezi inakuwa inahamasika zaidi, tofauti na mtu ambaye anakaa tu, anaweza yeye kuwaza mambo tofauti tofauti, hususan ya kihalifu.
Unawashauri nini viongozi wa mashindano ya Kimbegu Cup kwa nia yao nzuri ya kupinga unyanyasaji wa kijinsia na ukatili kwa watoto, pia kushiriki katika kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa 2024?
Mimi nitumie fursa hii kuwapongeza. Kwa kweli ni jambo zuri sana ambalo wanalifanya, ni jambo la kutia moyo na ni jambo la kiungwana sana, kwa sababu wengi wanataka kufanya hivi lakini wanashindwa. Michezo ina mambo mengi. Unapoandaa ligi unakutana na changamoto tofauti tofauti, lakini wao kama Kimbegu Cup wana mwaka wa sita wanaandaa mashindano haya.
Sita.
Kwa hiyo mimi niwapongeze, ni jambo zuri ambalo linafanya linawahamasisha vijana kuwepo pamoja na kunini michezo. Mimi niwapongeze na washukuru sana na waendelee, na sisi tutawasapoti katika hali moja ama nyingine.
Jamii yako inayokuzunguka watu wanakukubali sana kwa sababu unashirikiana na jamii. Unawaambia nini wananchi wa kata ya Kijichi?
Yaani sasa hivi jeshi letu la polisi tumekuja karibu na jamii.
Madam, simu yangu.
Ndio maana kila kata sasa hivi kuna wakaguzi kata mwenye cheo kama changu au zaidi ya cheo changu. Tumeletwa huku kwa ajili ya kuondoa ule dhana mbaya kwa polisi kama tulivyokuwa zamani, tunaonekana polisi na raia tuko maadui. Kwa hiyo tunakuja huku tunajumuika na jamii pamoja ili kuwa karibu na jamii na kujua matatizo na kujumuika pamoja katika mambo ya kijamii, mambo tofauti tofauti, mambo yanakuwa yanakwenda sawa. Kuhusiana na mambo ya uchaguzi wa serikali na za mitaa, ni tunatumia pia fursa hii kuwahamasisha. Uchaguzi huu ni wa kwetu, lakini tunatakiwa tudumishe usalama, Uhakikishe unaenda kwa salama na amani. Hii ni nini ya kisheria kufanya uchaguzi, sio ugomvi wala sio kitu cha nini. Kwa hiyo tunapofika kwenye uchaguzi tumefika kwenye hatua ambayo ni ya kikatiba.
Ya mama.
Kwa hiyo ni jambo zuri na vijana tunahamasisha watumie haki yao ya kikatiba kupiga kura na kuwachagua wale viongozi ambao wanahisi wanawafaa.
Yeah. Asante sana na kuomba uendelee kutupa ushirikiano.
Asante sana, nashukuru sana.
Haya, asante.